Wahenga ni wazee wenye akili, maana hata wajinga wanazeeka. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Huwezi kusukuma gari ukiwa ndani yake. Tukasema kichwani zimo, lazima ushuke kwanza. Hii ni tungo kutoka kwa wahenga wenye akili. Maana yake ni kwamba huwezi kutatua matatizo yako kwa kutumia akili zile zile zilizotumika kuyatengeneza. Alisema Albert Einstein. Huwezi kutatua matatizo ulionayo kwa kuendelea kuwa sehemu ya matatizo. Be the change that you wish to see in the world. Anatukumbusha Mahatma Gandhi. Kusukuma gari ukiwa ndani yake ni kuchagua kufanya mambo mepesi ambayo hayatakusaidia. Do what is right, not what is easy, nor what is popular. Alisema Roy T. Bennett. Huwezi kukemea rushwa na wakati ndoo inasomesha wanao. Huwezi kupinga rushwa ndani ya chama ukafanikiwa. Hapo utafanikiwa kufukuzwa. Kuendelea kulialia kwamba vyuma vimekaza badala kuvilegeza ni kusukuma gari ukiwa ndani. Ukiona wewe si sehemu ya solution, basi jua u sehemu ya tatizo. Mjinga huona tatizo katika kila jibu. Mwerevu huona jibu katika kila tatizo, kwa sababu mjinga husukuma gari akiwa ndani yake na mwerevu husukuma gari akiwa nje. Kuendelea kulalamika kwamba mshahara hautoshi na wakati vya kufanya ni vingi ni kusukuma gari ukiwa ndani. Kuachana na ajira na kufanya kazi unayodhani itakupa kipato cha kutosha ni kushuka kwenye gari. Problems are meant to be solved, but unfortunately, a lot of people choose to complain, worry and cry about them. Alisema Edmund Mbiaka. Kumbuka, mafanikio huja kwa kufanya kazi unayoipenda na kuelewa siri hiyo unahitaji matumizi mazuri ya akili. Akili ni uwezo kutatua matatizo yanayokuweka roho juu. Unahitaji kutumia akili yako kutengeneza fedha, sio kutengeneza sababu. Wajinga wote duniani hushughulika na lawama badala ya kushughulika na tatizo. Hata ukisikiliza maombi yao ni fulu kumlaumu Mungu na wakati imeandikwa, leteni hoja zenye nguvu. Sasa unapelekaje hoja zenye nguvu kwa kulia na kulaumu? Kufanya hivi ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Ukivunja viti utashushwa garini. Acha ujinga upate kuishi. Tough times never last, but tough people do. Alisema Robert H. Schuller. Kunywa pombe kwa sababu ya stresi ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Yaweke matatizo katika mtazamo sahihi. Usiruhusu matatizo yakakunywesha pombe. Mtu anayechagua kuyakwepa matatizo kiuhalisia anatengeneza matatizo mapya. Teremka kwenye gari bovu mwanangu. Maamuzi ya leo ndo uhakika wa kesho. Ukifikiri kwa ukubwa na ukifanya kazi kwa juhudi, unaweza kufanya chochote unachotaka. Unaweza kuwa vyovyote unavyotaka na unaweza kwenda popote unapotaka. Ni bora kujaribu kitu kikubwa na kushindwa kuliko kuto kujaribu chochote. Shuka kwenye gari bovu utafanikiwa. Jiamini mwenyewe. Hatua ya kwanza ya imani ni kujiamini wewe mwenyewe. Ukifanikiwa utapata marafiki wa uongo na maadui wa kweli. Lakini we endelea kufanikiwa bila kujali. Kusukuma gari ukiwa ndani yake maana yake umeamua kutazama magumu unayopitia kuliko fursa zilizopo mbele yako. As long as you are going to be thinking anyway, think big. Alisema Rais Donald Trump wa Marekani, mwanaume tajiri duniani. Trump yuko hapo kwa sababu aliteremka kwenye gari na kulisukuma akiwa nje. Na mwadimaya sana Trump kwa jeuri yake ya pesa. Ukiwa tajiri hata ukipiga chafya maskini wanakohoa. Anza leo sasa. Kitu ambacho hakijaanza hakiwezi kuisha. Alisema Johann Wolfgang. If you choose not to deal with an issue, then you will give up your right of control over the issue, and it will select the path of at least resistance. Alisema Suzanne Delgato. Nyumba inavuja, unakinga ndoo badala ya kupanda juu kazibe. Kumpenda mtu asikupenda ni kusukuma gari ukiwa ndani. Acha usiumie. Kufanya kazi kwa bidii ili bosi wako akuone ni kusukuma gari ukiwa ndani. Kwenda kusali ili mchungaji wako akuone ni kusukuma gari kwa nyuma. Kufuta meseji chafu unapokaribia nyumbani kwako ni kusukuma gari ukiwa ndani.
Kumpa sumu mpenzi wako ili aache kuchepuka ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Kumpa talaka mke wako ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Kumpa mimba binti na kukimbia ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Toka ndani ya tatizo, uanze kulishughulikia ukiwa nje. Uweze kutatua tatizo la umaskini kwa kufunga na kuomba. Kufanya hivyo ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Tukitaka kubadili matokeo mabaya ya kifedha tunahitaji kubadili fikra za kimaskini. Maskini anaamini kuwa maskini ni mapenzi ya Mungu. Tajiri anaamini kuwa maskini ni uzembe wako na kumkosea Mungu aliyekupa akili na rasilimali za kila aina. Kupambana na bosi wako ni kusukuma gari ukiwa ndani. Yaani ni sawa na kukata mti ukiwa umeukalia. Alijaribu kufanya hivyo Tutemenke Sanga wakati wa Mzee Nyerere akaliwa kichwa. Hata mtoto ili apate heshima kwa wazazi wake, ni lazima kuondoka nyumbani na kuanza maisha yake. Ukiona mtoto kaanza kumega matonge makubwa makubwa kama baba yake, jua huyo kakua. Lazima kajitegemee, na hiyo ndo maana sahihi ya kuteremka garini. Sasa ukitaka kujua ukali wa nyau, kanyaga mkia wake. Ukitaka kuyaona vizuri masikio ya mfalme, nenda nyumbani kwake. Kuna wakati wa kuondoka hata kama hujui unakwenda wapi, alisema Thomas Lanier. Shuka kwenye gari kijana wangu. Kuendelea kula mchuzi bila nyama kwa sababu tu uko ndani ya gari ni matumizi mabaya ya akili. Kusukuma gari ukiwa ndani ni sawa na kuvaa saa ya ukutani mkononi. Utaonekana chizi. Ukiwa ndani ya gari huwezi kukosoa spidi ya dereva ukabaki salama. Huwezi kuwa ndani ya serikali ukakosoa mabaya yanayofanywa na wakulu wako. Hayo yanafanywa na walio nje ya mfumo. Uliona wapi gari ya kuvutwa lina overtake? Uliona wapi mbwa akimuuma mwenye mbwa? For motion to occur, you need an equal and opposite reaction. Pamoja na uzuri alionao mrembo bado anahitaji kioo ili ajitazame. Unaposhuka kwenye gari wewe ni kioo. Fanya kazi yako ya kutuonyesha tongotongo. Wahenga walisema, kujiona mjuzi kwa kila jambo ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Hitler alikufa bila kujua kuendesha gari kwa sababu aliogopa watu wangemuona hajui. Huwezi kukwangua tongotongo jichoni kwa kutumia kisu. Kufanya hivi ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Ni sawa na kuua mbu kichwani kwako kwa kutumia rungu. Kuzitaja amri 10 za Mungu na wakati unaua, unazini, unasema uongo, unasengenya ni kusukuma gari ukiwa ndani yake. Huu ni uasi kama waasi wa Boko Haram. Be content to act and leave the talking to others, alisema Baltasar Gracian. People may doubt what you say, but they will believe what you do, alisema Lewis Cass. Neno umefanya vizuri ni bora kuliko umesema vizuri, alisema Benjamin Franklin. Inaction breeds doubt and fear. Action breeds confidence and courage. If you want to conquer fear, do not sit home and think about it. Go out and get busy, alisema Dale Carnegie. Nimalizie kwa kusema kwamba vitabu vya wasomi huru gerezani na ukombozi wa fikra sasa vinapatikana kwa PDF kwa shilingi 5,000 tu kwa nakala. Lipa kwa M-Pesa kwa namba hii 0753 66 54 84. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.